Ah, samahani dada,
Bila samahani.
kuna mtu yetu namsubiri hapa?
Amna, nimependa tu kukaa hapa.
Inapoonekana wewe ni mgeni katika mtaa huu, sababu hii sura sijawahi kuionaga hata siku moja. Ah, dada, kwani umeolewa? Hujaolewa? Unajua ndevu zinawasha, ndevu zinawasha sana. Sasa dada, mimi hapa ndo nyumbani kwangu. Alafu mimi dada, wewe mimi nakupenda. Nataka niwe na wewe. Si unajua eh? Unajua pisikali kama wewe kukuacha hivi hivi inakuwa sio poa.
Kwanza najua kama hapa ndo kwenu. Cha pili, unanipenda mimi kweli?
Nakupenda sana kutoka moyoni.
Unanipenda?
Na hapo ulijuaje kama mimi naishi hapa?
Sio lazima wewe kujua, lakini jua tu mimi napajua kwenu.
Ah, itakuwa umehamia juzi juzi tu mtaa huu. Kwani unakaa wapi?
Ni mapema sana kujua ninapokaa.
Oh. Basi dadangu, mimi nakupenda sana. Basi naomba unikubalie basi niwe na wewe dadangu. Wewe.
Nakupenda pia.
Kweli? Ah, namshukuru Mungu. Ujue wewe ni mwanamke wa kipekee kabisa, yani kitofauti, mtoto jinsi ulivyoumbika, mtoto una shape, mtoto kifua kimejaa vizuri, mtoto nikikuangalia mpaka nachanganyikiwa. Eh? Ah. Ah, ni furaha kubwa sana jamani.
Umemaliza?
Hapa twende nyumbani basi tukanywe hata maji. Tukanywe hata maji.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, samahani kwa kukusumbua. Namuuliza J4 yupo?
Mwenzangu toka asubuhi katoka hajarudi.
Okay. Ah, samahani kwa kupoteza muda lakini. Unajua Razia, wewe ni mwanamke wa kitofauti sana. Nimetoka kukupenda sana toka muda. Una hii nafasi yangu sasa nikwambie.
Yaani uongo dhambi kakaangu. Hata hapa upo.
Na imani wewe ni binadamu na mimi binadamu. Naomba unipe nafasi. Hebu fikiria, nakupa muda. Unipe jibu zuri ambalo litanifaa mimi.
Yaani hapa kakaangu nimekaa nimefikiria, yaani toka muda natoka huko mpaka nafika hapa, tumekaa tumeongea mpaka dakika hii nimekaa nimefikiria. Sio naweza jibu la kukupa. Maana nimeanza jibu la kukupa ndio hilo hapa. Sina wengine la kukupa.
Mimi nina imani wewe ni mwanamke na utafikiria na utanipa jibu zuri. Nakupenda. Kaa unaujua hilo. Naondoka.
Una tabia mbaya.
Hamna.
Kuja kwetu hutaki sasa hivi.
Kweli? Mimi mbona nipo shoga yangu?
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Sikuoni.
Dai, niende wapi shoga yangu? Ila shoga yangu nikwambie jambo. Ila sitaki umwambie mtu.
Hapa ndo nilikuwa napataka kwenye umbea eh?
Sitaki umwambie mtu yoyote. Nimekwambia yeye, nimekuamini. Shoga yangu kiukweli mimi nampenda kaka.
Ngumia.
Akia Mungu. Yaani nimejaribu kuficha hisia zangu lakini siwezi. Najua nampenda J4. Yaani siwezi. Lakini mimi kila ninapokutana naye siwezi kumwambia, yani nanikuta kigagaziko kinanishika. Kiukweli nampenda. Unajua nampenda.
Shoga yangu usijali. Hapa ndo limefika, mimi ndo barua pepe. Ukisikia zile barua za posta?
Kweli.
Mimi hapa.
Shoga yangu nakuaminia. Yaani kiukweli nampenda.
Shoga yangu mimi naenda, usijali wala hapa jambo limefika. Mimi yule kakaangu tupo wawili tu.
Wawili. Alitambua hilo.
Mimi yule nikimwambia yule aruki, yule ndege wangu mwenyewe, hata sihangaiki na manati wala nini.
Basi sawa shoga yangu, nakutegemea. Fanya hivyo.
Shoga yangu ifi yangu.
Wifi.
Haya poa.
Fresh, niambie.
Pale kwenu pale nilikuwa naulizia chumba.
Hivyo umesikia nyumbani kwetu sisi tunapangisha.
Naniliu maana pale ninapokaa pale nakopo kama na nini panavuja hapo.
Sasa wewe sema kilicho kusababisha mpaka umeniita nimekuja hapa, alafu mwisho wa siku unaanza kuongea ongea vitu ambavyo havipo.
Basi nimekumbuka. Unajua pale kwenu pale kuna kuku. Hivi wale kuku wapo kweli?
Yaani sisi hatufuge kuku kwanza. Kitu cha kwanza sisi hatufuge kuku.
Si nimeona na bata pale.
Itakuwa hiyo nyumba umefananisha, sio nyumbani kwetu sisi.
Kweli haki ya Mungu vile. Kwa hiyo
Kwa hiyo nini sasa uongee sasa? Wewe kwa hiyo nini?
hamna naniliu chumba tu. Mimi nilikuwa naulizia chumba kama
Hapo ujue sometime yaani kama ni mtu mzima una akili zako inabidi ujiheshimu ujue.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ndio umenielewa hapo, inabidi ujiheshimu kwa sababu hizi harakati za kuniitaita mimi hapo naanza kunisumbua sumbua mwisho wa siku. Mimi mwisho wa siku sitakuja kuvumilia, nitakuja kukata mangumi hapa, mwisho wa siku mimi ndo nikammbaya.
rafiki yangu yupo kweli.
Unaona sasa? Niambie ulichoniitia basi. Mimi nataka kuondoka ujue.
Ni hicho tu.
Ndio maana wewe ukaniita kuniambia mambo ya kipuuzi kama hayo, sio?
Mimi nimekuita nilikuwa shida yangu ni hiyo tu. J4. We J4. J4 jamani, njoo kwambie.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Jamani.
Fresh tu, yani naangalia mkeka wangu hapa jana umechanika na nichanganya sana.
Yaani wewe kaka, ukiamka tu kutoka kitandani, hauna chochote unachokiwaza zaidi ya mkeka, utawalini wewe?
Kwani mtu anayebeti sheti aoe? Sasa mimi nabeti kwa furaha yangu, lakini sijaona sehemu yetu alipoandika kwamba eti mtu akibeti lazima aoe. Kwa nini unafikiria swala la kuoa? Kwa nini usiongelee mambo mengine?
Mimi nimechoka kukaa peke yangu hapa, kila siku nakaa jikoni mimi hapa. Oh, na mimi yangu anisaidie.
Sawa, kama unataka kuoa mimi nitakuja kuoa, lakini je, wewe mwenyewe umeolewa? Wewe hujaolewa na mimi sijaoa. Sasa hamna kumcheka mwenzake.
Lakini kaka wewe si ndo mkubwa, inabidi uanze wewe, mimi ndo afu ndo nimalize.
Basi vizuri.
Umri unaenda ujue.
Sasa hata kama umri unaenda, lakini sasa mimi sipo kwenye chaguo lolote la kutaka kuoa. Kwanza hizo habari achana nazo, hizo habari ziache kwanza, ziache kwanza. Kwanza mimi mkeko ananichanganya huko.
Ujue kaka, tuache masiara kwanza, weka simu pembeni. Ujue kaka Tina anakupenda. Sasa mimi nakupa taarifa, nakwambia, yani maana yake unanidharau mimi pamoja na Tina wangu.
Sawa, mwambie nampenda pia. Si umenielewa?
Ujue kaka, acha matani.
Sasa umesema ananipenda?
Tunaongea serious.
Sawa, mwambie nampenda pia. Kwani kuna shida gani? Au kuna tatizo?
Kaka wewe masiara mengi bwana.
Ina maana na wewe pia umeamua kwenda kunitafutia wanawake huko. Kakangu nini? Sikia, hata mimi nikitaka mtu nimlete huko lidume lije hapa. Dada yangu yeye akuoa huyo wote.
Kaka wewe umefika mbali. Bwana kaka wewe umefika mbali. Mimi sijamaanisha hivyo.
Ila
Mimi nimekuambia tu kama kaka yangu kwa upendo wangu. Lakini naona mimi tena nishakuwa kuwaje. Hapana, yule ni mwanamke mwenzangu. Na mwanamke mwenzangu anaponiletea jambo lazima nimsikilize, kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa kike nitakuja kupitia vile vile.
nisikilize. Siwezi kuwa naye kwa sababu sipo kwenye chaguo.
Kwa nini? Sasa kaka yule ana kasoro gani jamani?
Sasa nimeshakwambia siwezi kuwa naye. Ushanielewa?
Bora nimekuona hapa. Kwema lakini.
Kwema mzima.
Mimi niko poa. Shoga yako Lazia unamjua?
Namfahamu na ninacheka naye, naongea naye.
Vizuri. Basi katika wanawake ambao nimeweka akilini ni moja ni Lazia. Ni mwanamke mmoja ambaye nampenda sana. Ombi langu kutoka kwako, naomba ukamwambie mimi namhitaji, nampenda sana.
Sasa nikuulize kitu.
Okay.
Ikiwa wewe mtoto wa kiume, hivi ulishindwa kweli kumwambia, yani kumweleza hisia zako kwamba mimi nakupenda? Ulishawahi kujaribu labda ukaona labda kakukatalia?
Nimefika hatua hii, nimeshafika kwake yeye. Nimejaribu kumapproach, nimejaribu kumwambia hisia zangu zilizokuwa ndani ya moyo wangu, lakini naona kanikatalia. Ndio maana nimekufuata wewe shoga yake, labda ukaenda kumshawishi kiundani zaidi, nikapata lile jiko.
Lakini mimi naweza nikasema hivi, mtoto wa kiume kwa mtoto wa kike hawezi kushindwa jambo. Wewe una vionjo vingi, unavyo vingi vya kumdanganya navyo.
Najua hilo, lakini nimemaliza vyote, vyote nimemaliza. Wewe ndo hatua yangu ya mwisho.
Ila mimi niseme hivi, kwa mimi msaada wangu nitakusaidia kwa kwenda kumweleza tu ule ukweli halisi kwamba wewe umemfanya nini, umemzimikia, unampenda.
Nampenda. Switch off.
Basi haina shida, mimi nitamwelekeza.
Basi mimi nitafurahi sana.
Basi sawa, haina shida, wewe usiwaze.
Pamoja basi rafiki yangu. Acha mimi niwahi hapo kazi.
Usiende kumwambia jambo lolote J4 kuhusu mahusiano.
Sikiliza nikwambie. Moja, mimi siwezi kuficha hisia zangu. Upo? Kwa mimi yule nampenda, hananipenda. Kwa tunapendana. Kama mimi mtu nampenda, kwa nini nimfiche? Kwa nini nisimweke bayana? Naenda kumweleza ukweli kwamba nampenda.
Tina, kumbe unijui vizuri mimi ni nani?
Yaani hiyo ya kukujua wewe mimi hiyo hainihusu.
Basi sawa. Na endapo ukienda kumwambia jambo lolote J4 eti kuhusu wewe unampenda, Tina, nitaharibu maisha yako. Tina, narudia mara hii ya pili.
Kafanya unavyotaka kufanya.
Sawa, yangu ni hayo.
Upo? Kwa kafanya chochote unachokitaka kukifanya. Kwa mimi kama nampenda, ni lazima nimueleze ukweli.
Tina, nenda.